Ndani ya Radio Maisha Mambo, how are you? Mimi naitwa Mwende Macharia.
Bana Clemo 254 on the ones and twos, anamuita DJ Young the True Grandmaster.
OG anasema anataka wife.
OG.
Na si Khaligraph.
OG.
Yes.
Inakuwaje mwanangu, vipi?
Ah, vipi Kilemo, vipi?
Bana fresh. Wewe unasema ni OG kutoka pande gani?
Eh?
OG wa wapi?
Unajua Meru.
Omeru.
Lakini OG
Yes.
hiyo OG ulijibandika tu ama walikupatia mtaani?
Eh? Yes. OG mwenyewe original OG.
Oh, wewe ndio original sasa.
Original.
Eh.
Huyu mwingine alifanya tu kuchukua juu kwa juu.
Ah.
Omba asikupate. Sasa hebu tuambie unataka demu aina gani?
Eh. Akwende mweupe.
Ndio.
Aha.
Hai.
Ai, OG acheki cheki hivi bwana.
Akwena
Huyo yuko kioji kabisa.
Wewe mbona uko?
mweupe ni kitu fresh.
Kitu fresh.
Yeah, sio na mtoto kabisa.
Oh. Hivi unataka bikra wewe?
Eh.
Unataka bikra?
Ah, unajua siku hizi hakuna.
Ah.
Ah, hakuna mbona?
Hapatikani.
Ati?
Siku hizi hakuna hata mtoto wa miaka 5.
Ai.
Ah, hapa Konnect kila kitu inapatikana ndugu yangu. Sema tu hutaki bikra.
Ikiwezekana.
OG.
Huyo jamaa confused bwana.
OG. Ndio jamaroroi.
So tukupe bikra ama tusikupe?
Nipe. Ah, nipe.
Ama yote mwenye anapatikana bora ni fresh.
Ambadilika.
Ah, si yoyote hii.
Bikra.
Wiki na kama yupo nitashukuru.
Kwani hapo Meru hujapatana nao?
Hakuna shida.
Ah, wapo.
Meru hujapatana? Eh?
Wapo.
Lakini hapa ndo anaamini Radio Maisha.
Eh?
So unasema akuwe pharmacist?
Eh.
Muuza dawa huyo.
Yes, ama mwalimu.
Ndio, bila shaka. Saluni pia.
Yeah.
Na basi na bikra.
Na wapi?
Mwalimu.
Na mwalimu.
Anaweza, yeah.
Amesema mwalimu. Awe na umri gani?
24 ama 25 ama below.
Okay. Wewe unasema unafanya biashara, unashughulika na mambo ya duka la M-Pesa. Ni lako hilo duka?
Yeah.
Ah, good. Utakosa bikra. Usikate simu.
Yes,
Usikate simu. OG huyo.
Taka bikra. Fresh. Sema hivyo.
Pharmacist, mwalimu ama salonist.
Aha.
Salonist sijui.
Sasa leo inakuwa ngumu.
Wacha tusi preempt.
Hapo kwa pharmacist kuna lakini kwa
Wauza dawa wanaweza patikana. Mwalimu?
mwalimu na saluni
Ah, Clem wacha ku preempt. Wanapatikana. We kama unasikiliza na una
karne hii ni ngumu, lakini sawa. Uzuri wa Konnect wanapatikana, lakini
222 double
ni kibarua.
Umesema Bikra saluni. Imechukua muda kumpata.
Ya, ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi.
Maanake ilikuwa lazima ambatane na zile inaitwaje?
Vigezo vya OG.
Vigezo vilivyotajwa vya ujina, na namba 1 ni bikra.
Akwe bikra, mwalimu.
Mwalimu, salonist, lakini salonist kama kidogo ilikuwa inaingia na kataa, inaingia na kataa.
Aha. Ilikuwa inakuja inapotea, inakuja inapotea. Alafu kulikuwa nani mwingine?
Kulikuwa na pharmacist.
Ya.
Hapa tuko na mwalimu anaitwa Daisy.
Mwalimu
Hello.
Madam Daisy.
Yeah.
Sasa nasema uko how old?
Poa. Niko 28.
28.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ni bikra.
Yeah.
All right, Mr. anaitwaje huyu? OG. OG. Sasa OG ameenda wapi?
OG.
OG.
yes, I.
Ah, good. Sasa hapa tuko na Madam Daisy, ni mwalimu.
Yeah. Mko na?
Madam Daisy anaitwa Daisy.
Miaka 28, mtoto bikra huyu.
Yes.
Poa.
Ako kila kitu unataka, hakuna shida.
Yes.
Ongea na yeye.
Ongea naye.
Hello.
Hello?
Sasa.
Poa sana.
Uko poa?
Mimi niko poa, labda
Nami niko poa.
yes, naitwa Uji.
Ndio, mimi naitwa Daisy.
Ndeze.
Yeah.
Yes, Ndeze kutoka sehemu gani?
Mimi niko Eldoret.
Eldoret, na mimi niko Meru. Ah, niambia ni mwalimu.
Yeah?
Mwalimu high school ama P1 ama P2?
Ah, mimi ni wa high school.
Oh, okay.
Mm.
Ufanya P2.
Eh?
Yes, na mimi
Mm.
nashughulika na biashara.
Mm.
Nilikuwa nataka ndio mwenye ana mtoto, una mtoto hivi?
Ya, sina mtoto.
Mimi pia
Oh.
ya otherwise nauliza
Mm.
ko Eldoret wapi? Yes?
Unasemaje?
Eldoret place gani?
Niko
Eldoret ya wapi?
Langas.
Okay. Na mimi niko Meru ya Maua.
Oh.
Nyingine,
Mm?
kitu ingine sijui tutaongea nini privately.
Mm.
Ukichukua namba yangu.
Mm.
OG.
Kwa namba yangu na mimi nikichukua yako sitaongea zaidi.
Hivyo hivyo OG.
OG.
Tutaongea zaidi ukipewa namba yangu na mwendee hapo.
OG unasema hata mwenyewe ni vajo pia.
Yes.
Eh?
Amesema hivyo?
Yeah.
Wewe ni vajo pia?
Ah, no.
Eh?
Kwa wanaume kawaida hakunanga hiyo.
Eh. Ai.
Oh.
Hakuna.
Yeah. Ai, kwa wanaume kawaida hakunanga hiyo.
Angalia, anaitwaje?
Eh?
Madam Daisy.
Yeah.
Umemwelewa huyu?
Yeah.
Umempenda?
Mwalimu.
Mm.
Kwani wewe ulikuwa unawapendea nini? Labda tu tueleze denim anaitwa OG.
OG.
Kwa nini ulipenda salonist, mwalimu ama pharmacist?
Yeah. Eh. Hata wale ni mademu anajua kuchangamkia hazo.
Wanajua?
Kuchangamkia hazo.
Kuchangamkia nini?
Yaani azini.
Eh.
Watu azinikaa nimeazo hivi.
Oh.
Hmm?
Unanielewa?
Hatukupati.
Hatukuelewi.
Ah, nasema hivi.
Eh.
Yeah.
Watu wenye zao ni hakunanga ni ile kukosa kukosa, mara umekosa mara umepata, hiyo ni assumption.
Wanajua ku hustle.
Yeah, exactly.
Oh, mwalimu kweli anajua ku hustle.
Mm.
Sawa, no problem. Nifunge harusi.
Funga.
Hakuna shida, acha nifunge hii brand new wedding.
Twende.
But
Daisy unamchukua gentleman anaitwa OG to be your sweetheart. Mungu akijalia atakuja akue your one and sweet husband.
Okay.
OG,
Yes, I do.
yes.
unamchukua huyu dada Daisy to be your sweetheart. Mungu akijalia atakuja kuwa your wife.
Yes, I do.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kile tumekutanisha Konnect kisiingia dosari. Jinsi walivyopendana hewani wapendane pia kwa ground. Vitu zisikuwe different. Can everybody say amen in Kenya?
Amen.
Mama.
Yeah.
Mm.
Musikate simu rafiki.